TZ.
Yes.
Wanakuita Smart Football Fan.
Football fan. Yeah.
Uko njema?
Niko poa na sasa hivi tuna AK yetu. Mchongo. Tuna mchongo kujisajili.
Wananchi mchongo kujisajili. Mnaendelea kujisajili eh?
Yes, na hii ni kitu kizuri sana kwa wananchi na mashabiki wa Yanga na wapenzi wa Movich. Sasa hivi ukitaka kuzungumza na mimi nimepanda thamani.
Hey.
Lazima uwe na kadi ya wanachama.
Acha bana, unasema ukitaka
Kuzungumza na mimi lazima uwe na hii kadi.
uwe na kadi ya wanachama.
Kadi na wanachama.
Wote wana ile jina lako waga ni refu lakini ile hapa nini bana haki haya nini sasa?
Sasa hii ni la kiaya sasa. La kiaya bwana.
Sasa nini? Mbona unakimbia kwenu?
Hii sasa usikia. Ili ngoja, unajua hili jina unaweza ukaliposti hapa, watu wakalichukua wakiweka kwenye makompyuta mule kuja kuangalia, kumbe Mwaya bwana anamiliki mashamba ya ndizi huyu.
Unakataa asili yako. Kwa hiyo nao mashamba.
Si nyumbani Bukoba na senene, so tu yani na mashamba ya ndizi na senene.
Una senene.
Mimi ni mkulima.
Unaimbaga vipi? Senene nini? Ile senene sijui nini huko mbele?
Umekaga huko?
Eh?
Umekaga
No, nilikuwa nasikia wakiimba imba ile.
senene? Nitakuletea zawadi ndugu yangu.
Yani ule wimbo afu wanasema lakini kwa Kiswahili wanasema senene ni tamu sijui kushinda nyama.
Kushinda nyama ya senene tamu kushinda nyama. Na ni kweli senene tamu.
Acha bana.
Yes, ndio maana sisi hatuumumu magonjwa haya ya kisasa. Magonjwa ambayo sijui yanasababishwa na hizi nyama nyekundu. Sisi haya hatunaga magonjwa hayo.
Sawa, tumekutana Morogoro.
Yes.
Mchongo KMC wananchi Yanga Sports Club kesho hiyo.
Yeah. Bwana Jeni, kwanza nataka nikuibie siri.
Maybe siri.
Leo mashabiki wengi wamezuiwa kuingia. Tulikuwa chache, watu kama 10 hivi ambao tumepewa nafasi ya kuingia kuangalia kikosi. Unajua kwa nini?
Kuangalia mazoezi.
Kuangalia mazoezi, kikosi chetu I mean. Unajua ni kwa nini Gamondi kafanya hivyo?
Ni kwa nini?
Hicho kitu ambacho kinaenda kusukwa hapa, KMC kayakanyaga. Kwa sababu kwanza wachezaji wetu wale key players wamerudi, Diarra, Stephane Aziz Ki. Lakini kuna combination ambayo nimeiona leo, Stephane Aziz Ki na Joseph Guede aka Striker Majini.
Ndio striker nini?
Nakwambia kesho Striker Majini.
Mbona striker majini?
Striker Majini.
Mshamvika majini naye.
Leo ndo tumempa pale. Tumempa kijini.
Kwa nini majini? Umeona kitu gani pale?
Namna ambavyo unajua Guede ni striker mzuri sana, anafanya vitu vingi sana katika mpira wa miguu, lakini tulikuwa tunamkosa mtu ambaye anaweza kupiga zile pasi kama za kina KDB. Yaani unaona Haaland watu wanashangilia goli, ila nyuma yake kuna mtu ambaye anapiga pasi moja tu, Haaland anaenda kukutana na kipa anafunga. Kwa hiyo unaona kwenye mechi ambazo zimepita, kwanza hakuwa na match fitness kwa sababu hakucheza hapo nyuma kwa sababu alikaa zaidi ya miezi miwili, lakini sasa hivi anakuja kukutana na Stephane Aziz Ki ambaye ana kiu ya kutaka kutengeneza assist nyingi na magoli mengi. Kwa hiyo Joseph Guede ni wakati sahihi wa mashabiki wa Yanga kwenda kumfaidi. Ndio maana leo Gamondi aliwaambia jamani, leo sitaki ni mashabiki tunawapenda, lakini leo na surprise kwa wa KMC kwa sababu wameyakanyaga.
Kwa mkaitwa ninyi ili mkawasimulie wengine.
Yes, kwa sababu sisi tumekuja kuanzia jana. Moja, tuna kazi ya kuhamasisha kwa ajili ya kujisajili, kupata kadi yako, na leo tulikuwepo katika chuo kikuu cha Mzumbe na wanafunzi pale wametupokea kwa vibe kubwa sana na wanaendelea kujisajili. Kwa hiyo tumetoka mbali na kwa ajili ya manufaa ya klabu
Mmetoka mbali mmefuata?
tumefuata klabu yetu, na kwa manufaa ya klabu lazima tupate hii priority ya kuja kuiona timu yetu. Kwa hiyo mashabiki wao wengine sio kama hawana thamani na klabu ya Yanga, wana thamani, lakini mwalimu kaficha kitu. Na leo kuna pasi zilipigwa.
Lazima wapo wachache.
Kuna pasi zilipigwa. Azizi akachukua moja akamwangalia Guede vipi, akampa Guede kapiga bonge la tikitaka. Alafu nakwambia nitaka nichukue simu, Gamondi akaniambia Movich, mtego.
Acha bana, tikitaka amepigwa hapo ndani. Acha hiyo. Usibe siri.
Kuna watu sasa hivi wanabadilisha badilisha sana viwanja. Sasa nataka nitengeneze kitu ambacho kitaenda, kwa sababu uwezekani wewe timu kubwa ni mwenyeji, mara ucheze Mwanza utoke sare ya 1-1, mara uende kucheza Mbweni, mara uende kucheza Morogoro, mara yani imekuwa kama sijui, unajua Wazaramo wamekuwa na vile vicheni party vishughuli, utasikia kwa mama mdogo kuna shughuli Kigogo, sijui Gongo la Mboto, sijui wapi.
Wanabadilisha viwanja. Si unakubaliwa hiyo? Wana enjoy maisha yao.
Kwa hiyo ndugu zetu Makolo nao wamekuwa kama Wazaramo, yani sasa hivi wanapiga vigoma tofauti tofauti. Sasa hii Yanga haikimbiwi kwa namna hiyo. Yaani wewe luka luka na mechi ambayo tarehe 4 tunakutana nao, sisi tunakuwa wenyeji, ila tutawaomba ndugu zetu, na mnataka mcheze wapi?
Mtauliza wao Simba.
Zanzibar. Mnataka mcheze Zanzibar, Amani, au ili uwe tukikufunga usiseme mimi uwanja huo nafungua kila siku.
Muende uwanja Amani pale au Mau.
Hatutaki. Lakini kitu kizuri kwa mashabiki wa Yanga, kesho game kubwa sana. KMC tumetoka kumfunga goli 5. Haitakuwa mechi nyepesi kwa sababu lazima ataangalia makosa yake aliyoyafanya, lakini KMC kaja wakati mbaya.
Ambao
Kwa sababu anamkuta Stephane Aziz Ki ambaye katika mechi za raundi ya kwanza ametubeba kwa zile faulu ambazo alikuwa anazipiga. Ukiangalia hizi mechi za zilizopita, ile ya Kagera ya bila bila, kuna namna ambavyo tulikuwa tunacheza faulo nyingi sana pale na tunapata zile faulo, ila tulikuwa tunakosa mtaalamu wetu wa kupiga zile faulo na kwenda kwa magoli. Lakini sasa KMC leo anakutana naye, lakini huku nyuma unamkuta Diarra, golikipa namba 1 Afrika kwenye mashindano ya shirikisho msimu uliopita, lakini ndo golikipa bora mwenye thamani kubwa sana nchini Mali. Kwa hiyo Diarra anakupa vitu vitatu. Kwanza ulinzi kule nyuma, lakini kiongozi kwa ajili ya kuambia mabeki safu, kupanga safu ya mabeki na kwa ajili ya kuanzisha mashambulizi. Lakini cha tatu, Diarra ni mzuri kwa ajili ya kutoa pre-assist. Nikisema pre-assist ni pasi mbili za mwisho. Yaani Diarra anaweza akachukua mpira akapiga kwa miguu yake, mpira ukaenda kwa Azizi au Pacome, Pacome au kwa Maxi, Maxi akaenda kumpa labda Guede, au Maxi akaenda kumpa labda Pacome, au Pacome akampa Maxi, ikawa goli. Kwa hiyo na tumeona build up yetu namna ambavyo labda tunashambuliwa, kufumba na kufumbua, Diarra anakamata mpira anapiga pasi moja, pasi moja inaenda kwa pasi nyingine, mwisho wa siku wananchi wanashangilia. Kwa hiyo vitu vyote hivyo KMC anaenda kukutana nao. Kwa hiyo ni KMC kesho anaenda kukutana na full package iliyokamilika.
acha bana.
Ndio nakwambia.
Kuna balaa zito umeliona ndani huko.
Balaa zito na leo kwenye ngoja ni mimi bwana.
Movich, umetoka hapa yani unaona kichwa chako kimejaa vitu, unasema Yanga eh?
Ngoja mimi siri sina. Leo
Yaani friji lako aligandishi.
kwenye mazoezi Guede kapiga hat-trick. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza nikasema mama yangu we Guede, hizi hat-trick si uzamishie mwezi wa 4.
Guede amepiga hat-trick?
Sisi tuna mtu wetu tunamtafuta, akapiga hat-trick. Nakwambia kwa sababu Azizi kamtengenezea assist, lakini Pacome katengeneza. Yaani ile Yanga ilivyokuwa inacheza, yani mimi simu yangu huku inawasha, nikasema mama yangu si ni posti tu, nitoe nikaiposti, lakini nikaambiwa tulia, ukiiposti hapa kuna watu watahama tena kesho watakwambia Morogoro mimi sichezi.
Nitoe mimi. Kesho gani tena jamani? Ile game haipo tena.
Si game yetu sisi na wamegairisha tena.
Ya tarehe 18 ile haipo. Silikuwa chezo hapa.
Wamegairisha tena.
Mechi ya kimataifa. Nenda kwa ASEC Mimosas, Ivory Coast.
Jamani, sasa anyway tusiongee sana, lakini ni kama kuna watu wanaandaliwa vitu hivi hata kuzungumza, lakini ngoja nikwambie bwana, sisi tunaangalia UEFA, tunaangalia Europa. Watu wanacheza Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mtu anacheza katika ligi kuu na mtu anasafiri. Na Ulaya ziko timu kama hivyo, lakini hata katika nchi za hapa tu, Misri si wapi. Yani sisi unajua hii ligi yetu ishakuwa kubwa. Yani tuache haya mambo eti huyu kwa sababu anaenda kucheza huku asicheze. Why? Yaani unajua haya mashindano ratiba si zipo, na hapa nyuma mwezi wa kwanza TFF walipumzisha vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kama unataka kucheza cheza, alafu unaendelea mbele. Unaekewa kiporo, ukija kukurupuka mwezi wa 5 Yanga bingwa. Sasa wewe mwenyewe utajiuliza niendelee kucheza au nikacheze tena mwakani.
Turudi hapa kwa Guede hapa.
Yes.
Wengi wanatamani kumuona bwana Joseph Guede akiingia nyavuni.
Yeah.
Yaani hiyo ni shauku yao kubwa sana.
Yes.
Wanatamani kuona hivyo. Vipi kiupande wako? Kesho anza na KMC?
Kesho lazima ataanza, na mimi nikwambie kupitia Mpenja TV, kesho Guede anafunga. Mama yangu nakwambia, yani mimi naweza nikaweka kitu chochote kile. Kesho Guede anaenda kufunga.
Nipe mimi hela nikushikie. Kama asipoingia nyavuni mimi zangu naondoka nazo. Lakini akiingia nyavuni nakurudishia. Maana mimi sina.
Kwani usiweke?
Mimi sina sasa.
Ngoja sasa sina, kama mimi naweka laki, una wewe ni general manager Mpenja, ngoja basi.
Mimi Guede namwaminia. Ni striker mzuri.
Ehe, sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Lakini sasa kubashiri kusema kwamba hii atafunga, hii hatafunga. Mimi sasa uwezo huo sina.
Sasa ndio maana Jeni nakwambiaje, mimi nikiweka laki weka 50,000.
Sasa hiyo sina mimi. Mimi sina hela hapa wala kwenye mitandao huko.
Basi poa wewe. Haya. Mimi naweka laki weka 10,000.
Sina hela mimi bana.
Anaweza asifunge ukala laki.
Mimi sina hela Movich.
Lakini ngoja nikwambie mashabiki wa Yanga wana kiu sana kumuona striker wao mpya, kwa sababu wenzetu tayari mastriker wao wamecheza na wameenjoy kile ambacho wameenda kukiona.
Ni kweli.
Sisi bado mashabiki hawajatetema au hawajashangilia yale majini.
Tetema tena jamani.
Sio tetema majini. Sio tetema majini. Kwa hiyo
Kwa Guede akifunga mshangilie wa kutetema.
kwamba majini yamerudi.
Mnamwenzi Mayele Fisto huyo. Ha? Kwa mtatetema kwamba Mayele baba mnamkumbuka.
Majini tayari, majini yamekuja. Yes, sio kumkumbuka tu kwa sababu hapa katikati kuna vitu si vimetokea. Mwisho wa siku ndugu yetu ameambiwa anatupiwa majini, si imekuwaje? Sasa sisi nataka tuwaonyeshe majini yetu kwamba siku ya kesho yako pale na nacheza. Na sasa hivi mashabiki wa Yanga tumekuwa ukinichokoza tu nakupiga jini.
Ukinichokoza?
Nakupiga jini. Sasa utachagua nikupela kipemba ulipi?
Kwa heri.